Ya, anaitwa KERLYIN Dominic, ni shabiki na mpenzi wa mpira, ni mfuatiliaji naweza ngasema nambari moko wa Ayoma Media. Nyuma ya kamera always yuko Jackie Kivoice, kwenye mic unampata dada mrembo mashallah Zai. Tusisahau kwamba Yanga ikiwa Nigeria, Ayoma Media wametuma presenter kule, yuko Niki, mzee wa kazi, mzee wa kuwaburuza. Tuwaambie tu kwamba ukiwa mpenzi, shabiki, mfuatiliaji wa Ayoma hautakosa chochote juu ya mpira wa Tanzania outside. Inshallah Ayoma it's number moko.
Zungumze na KERLYIN, shabiki wa Young Africans, atueleze tu kile ambacho anatarajia kwenye mchezo wao wa ligi, mchezo wao wa robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Wapo kule nchini Nigeria, wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi kwa ajili ya kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Yeye kama shabiki ana lipi la kusema? Lakini kwanza toka dabi imalizike, sijamuona baada ya mechi, sijamuona wiki nzima hii. KERLYIN mzima mama, maana naona leo kwanza uko tofauti jamani. Wema.
Mzima.
Kipara shoga yangu. Gari la kibu limekunyoa nywele.
Mzima kabisa. Hapana, mazingira mimi huwa nabadilika badilika, alafu mimi sio mpenzi wa kusuka. Ya, tuliingia kwenye mfumo tukakubali. Ya, huo ndo mpira ulivyo.
Umekubali.
Ya, tumekubali, hatuna cha kuongea chochote, tunajipanga zaidi kwa michezo ijayo. Kwa sasa hivi tuna focus kwenye mchezo wetu wa kimataifa wa robo finali. Inshallah Mwenyezi Mungu akiweka heri, maandalizi yaliyofanyika. Kama kufungwa na Simba mimi naweza nikaita ni wake up call, morning call, kwamba tumeshtuliwa kwamba tunatakiwa tufanye nini ili tuendelee ku move on. Yeah. Naamini tuta perform.
Rivers ni kisasi kingine ambacho mnatakiwa kukitekeleza. Kulipa kisasi ni haki na ni thawabu. Unaionaje Rivers?
Rivers ninavyoiona wamesajili, benchi lao la ufundi wameongeza pale makocha, physio naye ni mzuri, kwa hiyo hatuwezi kuongea mpira mdomoni. Naamini dakika 90 za kwao, dakika 90 za hapa Benjamin Mkapa vitaamua, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri, dua zinaendelea.
Mnajisikia hueni fulani hivi mkianzia ugenini kwenye mechi hizi za knockout?
Yeah, kuna advantage kwa sababu unapoanzia ugenini haujui atmosphere ya mashabiki, hali ya hewa, uwanja wenyewe unakuwa haujui, tofauti na ukianzia nyumbani unakuwa unapata stress. Sasa nimeanzia nyumbani, labda Mungu hajaweka heri, labda umedraw au umepigwa, unaanza sasa ile aggregate kwenda kuibadilisha ukiwa uko ugenini. Kwa hiyo sisi kuanzia ya ugenini kwangu naweza nikasema ni advantage, kwa sababu litakalotokea ugenini litatufanya kujipanga zaidi au kuongezea mkazo pale ambako tumecheza pale ugenini.
Unakiri ni mchezo mwingine mgumu kwenye hatua hizi za kutoana, hasa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Young Africans mpo huko.
Yeah, total ni mchezo mgumu kwa sababu kama tukiangalia Rivers yao walimpiga Wydad 2 pale kwao, kwa hiyo hatuwezi kusema Rivers ni wepesi. Huwezi kusema wale Rivers waliokufunga kipindi kile ndio itakuwa the same team hiyo hiyo, hapana. Naamini kuna mabadiliko ambayo nao wamefanya. Palipo na heri tutashinda. Ni mchezo mgumu, yani ni mchezo mgumu kwa sababu Rivers mpaka kufika hapo ka perform, kashawatoa wengi nyuma yetu. Kwa hiyo panapo majaliwa tutashinda, ila sio mchezo mwepesi kama baadhi ya watu wanavyodhani au baadhi ya watu wanavyobeba matokeo akilini mwao. Tuache hizo dhana, tuangalie philosophy ya mpira.
Mchezo mgumu, lakini kikosi chako unakiamini?
Yeah, naamini kwenye squad yangu kuanzia backline, wing line, midfield, naamini tutaperform. Yeah.
Kwa namna ambavyo umeiona Young Africans kimataifa msimu huu, moto ambao umeuanzisha kupata matokeo kwenye mechi za ugenini dhidi ya TP Mazembe, sare dhidi ya Bamako, lolote linaweza kutokea kule Rivers, Nigeria.
Lolote linaweza ikatokea kwa sababu hakuna mtu ambaye aliamini kwamba Mazembe angekuja kula chuma tatu hapa kwa Mkapa. Hakuna mtu ambaye afanya kwamba Yanga anakuja kufanya wonders dhidi ya US Monastir. Kwa hiyo anything can happen. Mpira ndo ulivyo. Mpira ukiingia kwenye mfumo utaadhibiwa. Ya, ukiingia kwenye mfumo lazima utaadhibiwa. Usipomheshimu mpinzani wako, kichapo kitakuhusu. Sisi zote tumeingia na warning tukiwaheshimu, hatujawabeza. Kwa hiyo tunaamini tunaweza tukafanya mabadiliko kama tulivyofanya mpaka tukapiga hatua ya robo finali.
Mashabiki wanajiamini sana kwenye hili kombe la shirikisho barani Afrika. Mashabiki wa Yanga wanaongea mengi sana. Wewe ni mmoja wa watu ambao unaamini pengine mna hatua kubwa ya kupiga tofauti na robo finali mliopo.
Ya, tunasema historia inaishi na kwa nini watu wengi wanajiamini. Ukiangalia Rivers iliyotutoa sio Yanga ambayo ilikuwepo kwa sasa. Ukiangalia vibali vya wachezaji vilikwama, Wakaja na issue ya COVID ya kucheza.
Sasa Mayele jana alizungumza kwamba hakucheza mechi.
Yeye ni kati ya wachezaji ambao walizuiliwa dhidi ya vibali vyao vilikuwa bado havijatoka. Bado wakatupa issue ya COVID masaa 4 kabla mchezo ikaja COVID test kwamba baadhi ya wachezaji hawachezi. Kwa hiyo ile history kwamba imeenda kubadilika. Kikosi wale wachezaji ambao hawakucheza mechi mbaya ambao tulitolewa, this time wanaenda kucheza, wataperform, wataonyesha uwezo wao. Tunaamini katika squad yetu.
Mnaamini katika squad yenu?
Yeah.
Asilimia ngapi?
For my side naweza nikasema ni 50%. Katika hizo 50 zilizobaki 25 Nigeria, 25 kwa Mkapa.
Kuna nyingine za hapa nyumbani.
Yeah, huwezi ukasema unajiamini 100%. Nikisema hivyo nitakuwa nimembeza mpinzani wangu. Kwa hiyo tuseme ni 50%, 50 zilizobaki zitachezwa 25 Nigeria, 25 zitakuja kuamuliwa kwa Mkapa, nikizijumlisha zitakuwa 100. Matokeo yatanifanya mimi asilimia zangu kufika 100.
Lakini ukiangalia kikosi chenu na Rivers walivyo na namna ambavyo mmepanga kulipa kisasi, unaiona nusu fainali kwa Yanga?
Naiona nusu finali kwa Yanga. Yeah, naiona. Ndo tunarudi pale pale, squad imeimarishwa, squad imezidi kuwa strong though now Rivers wana wachezaji wazuri, wana bench la ufundi nzuri, lakini tunaamini kiwango chetu na performance ya wachezaji itaamua huo mchezo. Inshallah tutafanya wonders.
Mtani wako Simba Sports sasa. Kila akitajiwa Simba anacheka.
Kwenye simu yangu, kwenye message yangu nina message zaidi ya 150 sijazijibu baada ya mechi ya dabi.
Unakumbuka nini? Baada ya mechi ya dabi.
Nikaweka tu status, sikuwajibu private, nikaweka tu status kwamba public wataona, ngambia nitawajibu Jumamosi ifikapo saa 12 nitajibu message zao.
Yaani umeweka kiporo.
Yaani nimewambia nitawajibu Jumamosi. Tena huyo mganga wao awe fundi zaidi, hali ya hewa iwe jua kali, ila hali ya hewa ikiwa hivi kwa kudra za Mwenyezi Mungu, salale thalatha bin sufuri,
Kiwa hivi. We Kelin we.
thalatha bin sufuri.
Kwa nini?
Kwani Zai, wewe mwenyewe jana ulikuwa unahoja wale wachezaji wa Raja, wakaambia iwezekani Raja aje hapa ashinde, wao washindwe, kwamba wao watafanya mara mbili zaidi ya Raja.
Mimi ya Wydad, ya Waraja kufanya.
Kwa hiyo kama Raja alimpiga hapa 3 times 2 si 6 hizo? Sio maneno yangu na nukuu.
Mpira unadunda Kelin.
Mpira unadunda, lakini Zola alikwambiaje?
Wamepata confidence baada ya kuwafunga nyie.
Zola alikwambiaje Wydad?
Unawafahamu vizuri kina Inonga, kina Baleke.
Sasa imeisha.
Na utakuwa mchezo namna gani? Mgumu au nyie mtakuwa upande gani?
Bwana bwana. Mimi kwa kweli na mimi sitaki kusema, mimi ni Mtanzania. Mimi ni Mtanzania, endapo Simba atamfunga Wydad. Ila mimi siwezi kuwa Mtanzania wa Simba endapo atapigwa na Wydad. Kwani tungate maneno kwa thamani ya kikosi cha Wydad, ubora, bench la ufundi, yani ni mara mbili ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo sidhani ndani wavuje jasho la damu, yani waamue kufa na kupona kuipeperusha bendera ya Simba. Basi hivyo sala. Washaanza fit.
Simba wanabadilikaga kwenye mechi hizi za kimataifa.
Simba wanabadilika wakicheza na Yanga. Simba wanabadilika wakicheza na Yanga, EF na Azam. Kwa sababu ingekuwa Simba wakubadilika bwana, wangeenda kupindua meza kwa Raja, walishindwa.
Pale silikuwa mechi ya kurefresh kwa sababu tayari walitinga robo finali.
Uwezo ukaniambia kurefresh wakati Raja uliona mpira waliocheza. Kwani walikuwa wanahitaji kurefresh? Walikuwa wanahitaji kurefresh. Tuwakumbushe tu ni mchezo wa aggregates kwamba wameanzia nyumbani ni mbaya zaidi. Kwa hiyo wajitahidi sana. Kwanza Mwarabu akiwa ugenini ana tabia moja ya kucheza mpira wa slow.
Na kumbe mnakumbuka mlichofanyiwa na Club Africain Al Hilal hapa.
Wana mpira wa slow. Kwa hiyo Simba akibweteka kutaka kuingia kwenye mfumo wa Arabu kucheza mpira wa slow, wataumbuka. Kwa hiyo wasiwafatishe wao. Kwa sababu hapa kama Mwarabu akicheza slow akatoka na draw, do you think kwamba ukienda kwake atakuacha? Hiyo ni impossible, haiwezekani. Yeah.
Kelin amemaliza hivyo. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Kivoice nyuma ya kamera. Hii ni Ayoma Media. Asante.